Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu nami kupata fursa ya kualikwa kushiriki nanyi katika mahafali yetu hii ya 11, ambapo vijana wetu walioweza kukaa hapa chuoni kupata maarifa mbalimbali kwa lengo kubwa ni kwamba kuwa mahiri kwenda kuhudumu katika mamlaka za serikali za mitaa. Fursa hiyo niliyoipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakika namshukuru sana sana sana. Naomba niwashukuru sana kunipa fursa hiyo, nami mimi leo nikiungana nanyi katika jambo hili kubwa na muhimu sana la sherehe yetu hii ya kuwaaga wahitimu wetu takribani 4987. Hongereni sana ninyi wahitimu ambao tumekuja kuwaaga hapa leo, nikifahamu kwamba mahafali hii ni ya 11, lakini ajenda ya mamlaka za serikali za mitaa na umahiri na maarifa ya watu ambao wana weledi wa kuongoza na kusimamia utendaji wa kazi wa mamlaka za serikali za mitaa, jambo hilo ni kubwa na ni muhimu kuliko maelezo. Ndio maana kwa ukubwa wake Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ukisoma ibara 145 ikielezea swala zima la serikali za mitaa, lakini ibara 146 ikielezea jinsi gani madaraka yatashushwa kwa wananchi na utendaji wa kazi wa mamlaka serikali za mitaa zitaweza kufanya na kutimiza vizuri wajibu wake. Lakini nchi yetu ikaona haja ilipofika mwaka 2002 ikaona haja ni muhimu sana kuwa na taasisi mahiri na muhimu ambaye itaendelea kutoa maarifa swala zima la mamlaka za serikali za mitaa. Na ndio maana kupitia GN number, tangazo la serikali namba 396 la mwaka 2002 likaanzisha chuo chetu cha serikali za mitaa cha Hombolo. Hongereni sana wana Hombolo kwa hili. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa JICA na nini, sasa naenda kuhakikisha halmashauri zote zinatumia mfumo wa fursa na vikwazo ulioboreshwa. Jambo hilo nimelisikia, ninaamini kupitia kikundi cha sanaa kile ambao walitoa ujumbe, jambo hilo nadhani litafanyika vizuri sana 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 sana. Na mimi nafikiri kwa sababu chuo hichi ndio kinahusu mambo ya wananchi huku, na tufahamu kwamba toka opportunity and obstacle to development ilipokuwa mwanzo hadi hapo mlipotathmini kwamba lazima ifanyiwe improvement, na inawezekana mna guidelines tayari ambazo zimeshaonyesha vipi fursa na vikwazo. Mpango wa fursa na vikwazo ulioboreshwa utafikia mamlaka zote za serikali za mitaa. Mkuu wa chuo, nikupongeze na timu yako ya management kwa hii kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Nchi yetu ukitaka kuibadilisha bila kama tawala za mikoa na serikali za mitaa, kama itashindwa vizuri kutimiza vizuri wajibu wake, kelele za wananchi zitakuwa ni nyingi mno. Mamlaka ya serikali za mitaa ikifa, ikishindwa kutimiza vizuri wajibu wake, nchi haiwezi kusonga mbele. Mamlaka ya serikali za mitaa inapaswa vizuri kutimiza wajibu wake kwa ajili ya ajenda ya maendeleo. Ninyi mliohitimu hapa mmepata maarifa makubwa ya kiuhasibu na kiutawala na kuragibisha katika maendeleo ya jamii. Nimesikia watu wa fani ya maendeleo ya jamii. Ninyi watu wa maendeleo ya jamii ni askari wa mstari wa mbele.
Hakuna jambo lolote la kubadilisha jamii kama maafisa maendeleo jamii waliopata weledi katika mamlaka za serikali za mitaa watashindwa kufanya wajibu wake. Ninyi ni watu muhimu sana sana sana. Lakini vijiji vyetu, kata zetu, halmashauri zetu hazitaweza kufanya vizuri kama tunashindwa kuwa na watu watawala vizuri, watu waliosoma utawala katika local government. Ninyi ni watu muhimu kupita maelezo. Watawala wasipotimiza wajibu wao, mambo yanaharibika kabisa. Lakini inawezekana watawala wakawepo, maendeleo ya jamii wakawepo, bila kuwa na watu wataosimamia utaratibu wa fedha, mambo hayaendi vizuri. Watu wa local government finance and accounting ni watu muhimu sana sana sana. Chain yenu hii ambao leo mnahitimu, kazi yenu kwenda kubwa, kwenda kufanya kazi swala zima la mamlaka za serikali za mitaa zifanye kazi vizuri, za uhasibu na nini, waweze kupata fursa kwa ajili waliotoka Hombolo kupata fursa kwa ajili waweze kuziongoza halmashauri zetu vizuri. Ninyi mmemaliza hapa leo hii, niwaombe sana, mkienda katika mamlaka za serikali za mitaa, mara mtapopata ajira zenu, naomba mkafanye kazi kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu. Nendeni mkawe mabalozi wazuri kwa wenzenu. Na bahati nzuri hapa nilikuwa naongea na mkuu wa chuo, amesema vijana wa Hombolo ni trainable. Vijana wa Hombolo ukimpeleka kazini anafanya kazi vizuri. Na naomba niwathibitishie, mimi ni mzungumkaji mkubwa sana katika halmashauri zetu. Wanafunzi wote waliotoka Hombolo ni wanafunzi wanaojua kufanya kazi kwa vitendo huko site. Na ndio maana leo hii hata katika ajenda ya ugatuaji katika nchi za bara la Afrika, nchi ambayo mpaka tumepata wageni mbalimbali wanaokuja kujifunza masuala ya ugatuaji, kuona kwamba nchi gani imefanya vizuri katika ugatuaji, Tanzania imefanya vizuri miongoni mwa nchi kadhaa za bara la Afrika katika ajenda ya ugatuaji. Na tukisema kwamba Tanzania inafanya vizuri, manake na Hombolo inafanya vizuri. Uwekezaji ambao tumefanya kwa swala zima la maktaba yetu, swala zima la mabweni yetu, lakini kushukuru sana mkuu wa shule kwa kuanza shughuli juhudi kubwa kuongeza madarasa. Na naomba nikwambie tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Hapa ajenda ya kuongeza mabweni kama serikali katika chuo hichi na umuhimu wake, tutajitahidi kufanya kila liwezekanalo. Tutafute fedha kwa ajili ya kuongeza mabweni, hatuna namna hapa chuoni. Kwa lengo kubwa ni kwamba chuo hichi ikiwezekana miundombinu iweze kuongezeka zaidi, kwa sababu chuo hichi ni miongoni mwa vyuo vizuri sana ndani ya Tanzania. Lakini ajenda nyingine ilikuwa ni ile ajenda ya barabara, ambayo ajenda hii haijawahi kutajwa katika vikao vyovyote, haijawahi kuachwa kutajwa. Lakini naomba niwaambie, kila safari inaanza na moja. Ajenda ya serikali ni kuhakikisha maeneo yote, na bahati nzuri serikali katika mji wa Dodoma umependelewa. Ajenda ya kuhamia Dodoma ambayo imekusuasua kwa miaka yote, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameamua kuitekeleza kwa vitendo. Leo hii Dodoma inabadilika, miundombinu inajengwa kwa kiwango kikubwa mno. Tuendelee kumwombea rais wetu. Haya yote tunayozungumza, na ndio maana kipindi kile nilitoa agizo eneo hili liitwe Magufuli Square kwa kazi kubwa inayofanyika hapa. Na ndio maana nikushukuru sana mkuu wa chuo na hapa kuifanya eneo hili ndio Magufuli Square. Hongereni sana wana Hombolo. Niwaombe ndugu zangu wahitimu, haya yote ninayozungumza manake ni nini? Nanyi mpate hasira nitapopewa dhamana huko. Tuna kazi kubwa ya kuisaidia nchi hii, ya kufanya kazi kwa weledi na maarifa, kwa sababu wananchi wanyonge wanataka huduma kupitia kwetu sisi ambao ndio watendaji tutakuwa tumepewa dhamana katika nyanja mbalimbali. Ndugu mkuu wa chuo na timu yako, na hali kadhalika wananchi mliokuwepo katika hadhara hii, mwaka huu kama mnavyofahamu, sasa tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo kubwa ni kwenda kusimika uongozi katika mamlaka ya serikali za mitaa.
Ambao wataenda kusimamia hayo maendeleo tunayozungumza. Na uongozi huo maana unawahusu hawa watu wanaenda kuhitimu leo. Na ndugu zangu, naomba niwaambie tarehe 24 mwezi Novemba tunaenda katika swala zima la kupiga kura. Nishukuru katika zoezi la uandikishaji. Uandikishaji mwaka huu tumepata ile outstanding performance katika uandikishaji. Mwaka 2014 lengo lilikuwa kuandikisha watu wapatao milioni 18.7. Lakini mwisho wa siku tuliandikisha watu milioni 11.8, sawa na utekelezaji wa lengo asilimia 63.9. Lakini tumeandikisha watu milioni 19.6, sawa na utekelezaji wa lengo asilimia 86. Sasa nawaomba sana ndugu wa Tanzania na wana Hombolo na wana Dodoma kwa ujumla, siku ya tarehe 24 twendeni tukafanye maamuzi sote, tukajitokeze, tukachague viongozi bora wataenda kusimamia mamlaka za serikali za mitaa, ambao chuo chao ndio hichi hapa leo hii kuna mahafali haya ya 11. Ndugu mkuu wa chuo, leo hii nimekuja kuhakikisha kwamba kuhitimisha jambo letu hili. Nipende kuwashukuru sana kunipa nafasi hii. Naamini mtaenda kupata kazi kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu hii na kuwasaidia Watanzania. Idadi ya watu 4987 wanaomaliza sio jambo dogo kwa chuo kama hichi. Hii ni jeshi kubwa la kuleta mabadiliko na maendeleo. Wengi wametoka katika vyuo vyetu. Tutaenda kujitahidi kuhakikisha kwamba nafasi zinazotoka vijana mpewe kipaumbele, mwende mkalitumikie taifa letu hili. Ndugu zangu wana Hombolo na ndugu zangu wanachuo, lakini ndugu zangu wazazi na wageni wote mliokuwepo hapa, mimi binafsi nimefarijika sana. Chuo hichi kitaendelea kuwa chuo cha mfano kinachotoa weledi kwa watumishi ambao tunawatarajia wataenda kufanya kazi katika mamlaka za serikali za mitaa. Baada ya kusema haya sasa, naomba nitamke rasmi sasa sherehe hizi za mahafali ya 11 katika chuo cha serikali za mitaa hapa Hombolo sasa nazindua rasmi, na niko tayari sasa katika zoezi kubwa la kuwatunuku vijana hawa 4987. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki Hombolo, wabariki wahitimu hawa, mbariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana.